Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari amegundua kwamba Diamond tayari ana mahusiano na Zuchu. Yaani amepata taarifa kwamba Diamond ana mahusiano na Zuchu. Sasa mmoja kaandika kwamba hawa ni wakuonea huruma, hasira za Zuchu anamalizia kwa Mama T, mziki umewashinda. Yani kwamba Tanasha labda pengine ana hasira kwa sababu labda pengine inaonekana kabisa labda mahusiano ya Diamond na Zuchu anamalizia kwa Zari. Sasa tunaona kuna video ikimuonyesha Diamond pamoja na Zuchu wakiwa ndani ya Rolls Royce Hurricane, ambapo timu zao kaandika jana niliweka ile posti ya Papa na Zuchu, wengi mlinibirishia, then they are not dating. Penzi jipya tamu bwana, nazi saba. These people are confusing us bwana. Huko bibi anampost Zari wetu and Papa he's in date night. Bwana anachanganya. Kwa hiyo tunaona issue kama hiyo imeweza kutokea. Lakini nyingine wakaandika Zuchu, tunaona Diamond aliandika ujumbe fulani, nimempata mwanamke mzuri, au sio? Vitu kama hivyo. Saa moja akaandika asante studio. Sasa inaonekana kwamba Team Zari wanasema kwamba Diamond amechagua sana nazi, sasa hivi sasa ameweza kupata koroma. Mmoja akaandika yani udem da kweli mwalimu wetu kipofu, yakija haribika sijui atakimbilia wapi. Mwingine katika mapenzi haya ya kuficha ficha kisa nini, kuwa huru na mtu wako, kwani umeiba mume wa mtu. Mwingine sema this is hard as the saying goes, you eat where you walk papa. Mwingine sema Sodomo is eating this one serious okay. Mwingine sema dear Santa it's smile me when you wake up. Mwingine akaandika finally papa is in love. Balaa hili. Na Zuchu alisema hawezi peana mali kwa Diamond na alikana kabisa kwa media na akalia ati Diamond anamheshimu kama kaka yake. Sasa kama ni ukweli Zuchu hata ajificha wapi? Na pia ni bosi wake. Yani unajua Zuchu wakati alifanyiwa interview na Alia akasema kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho, na yeye Diamond anamchukulia kama baba yake, kama kaka yake, na amemsaidia vitu vingi, kwa hiyo hawezi kufanya kitu kama hicho. Mwingine wanasemaga huku wakiwa wanatamani iwe kinyume cha wanachosema. Uzuri bosi mwenyewe anajulikana ni mtu fulani, akimchoka tu atamtema kuchukua mwingine, labda wamloge haswa atulie hapo hapo. Mwingine akasema niliwahi kuhisi hili kitambo, lakini nilikuwa nasubiri muda ufike. Hawa timu Zari wanazungumzia kwamba uko na hisi hili kitambo. Akasema hii ni kiki na mtakuja kuniambia tu hapa, au sio? Ya mwingine akaandika kumbe huna afadhali kumbe. Mwingine mimi siamini hata kidogo, na sasa hii watajua wako na midomo ya watu na watataka wazidi kuongelewa zaidi na zaidi, watu ndio watafanya kusudi, na anavyomjua Diamond Zuchu sio ligi zake kabisa. Mwingine sema watajijua wenyewe, ila kitu kimoja cha uhakika hapo ni kuwa mapenzi yakisha tu na ndio kazi nayo itaisha. Usichanganye mapenzi na kazi hata siku moja, especially na mwanaume kama huyo mwenye sururu wa baby mamas na watoto. Mwingine sema we shall see, tuko hapa tutajua kama ni mapenzi au hizo ni kiki za kijinga. Mwingine akasema tatizo la wanawake wakishapigwa na yule jamaa wajifiche, wanataka dunia ijue kuwa yuko naye. Kwa hiyo it's the matter of time, dem mwenyewe atayanika ili kila mtu ajue kwa yeye kaushika mpini. Haya, mwingine akasema kiki iko wapi? Watu wameanza kitambo, sema leo ndo amepata hivi picha picha. Haya, kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo Team Zari hawaamini wanachokiona. Mwingine akaandika kifupi, Diamond hawezi kuwa na Zuchu kabisa, hata ikawa hivi eti watu wajue. Alisema hawezi kuwa mwanamke mwimbaji. Pili, hata kama wako wanatoka tu itakuwa ni siri kubwa, haiwezi fikia huko kwa sababu Diamond kutunza heshima ya Khadija Kopa mamake Zuchu. So hii si kweli ya kwamba Diamond alishakuwa hapa kwamba hawezi kuwa na mahusiano na msanii wa muziki au wale tunazungumzia Bongo Movie, yes, tunazungumzia wanamuziki Bongo Flava, hawezi. Mwingine hamna lolote, na pia kama ni kweli hao ndio Waswahili wenzake, amu wote hata kesho embu na nyie jiongezeni. Domo anamuongelea tu, so waga na anatuma watu waanzishe kitu alafu anafanya. So juzi alimtuma Salama aongelee Zuchu na Domo, nijua kiki hiki ndio kitafuata, na yule mjinga wa Brig Vita kwa zima asiwadanganye, wanamuuzia story kwa gunia Wasafi. Wana watu wao tena, Juma Lokole na wengine wenye akaunti zao feki, wakitakaga Domo aongelewe wanamtumiaga story za uongo. So hiyo blog yake kwa zima jina, anaona hii story tadaye wajinga wataenda kulipa ili wasome.
Watanzania acheni ujinga, mnamsaidia huyo mjinga wa Marekani kulipa tu bills kwake. Hana lolote, hamna mtu mwenye blog anaimba na kulazimisha watu walipe, tafute hela ya kula kwa nguvu aende akafa bai kazi. Kama anazungumzia kuhusiana na issue nzima ya Diamond kutoka na Zuchu, tunaambiwa kwamba stories ni za kutunga. Mkisema watu wanahangaika kulipia hiyo app, mimi sifanyi ujinga. Alafu ni kama anajua habari za Wasafi ndizo zinavutia wajiunge na app hiyo, tunakuwa na atakuwa anawaandikia kila siku. Mwingine anasema wajinga tu ndio wanadanganywa. Mtu unalipia simu unapewa internet, bado mpumbavu anakudanganya eti lipa upate habari, kisa anatokana na watu, sijui anaongelea maisha ya watu, yanamhusu nini? Watu wana muda, kila mtu ana blog simu. Mliushaga ona wapi mtu anaomba asubuhi mchana eti njoo kulipia mambo yako huku utafikia anatafuta wateja kununua samaki, ende zake huko. Okay. Wanamponda Mange Kimambi kwa sababu yeye ndo alianzisha historia. Amesema sio, si ndio marketing zake zimeanza na picha za bomu hiyo la Hiroshima. Yaani nilicheka nikasema ameweza kwa hili, maana Watanzania kwa kupenda umbea kuliko kula lazima watalipia. Mimi hunikuti kwenye utopolo huo. Haya, mwingine sema sio kweli bwana. Yeah, maana yake wengi wanakataa. Mwingine sema usahau Diamond naye kavaa red suit na kanyimbo kazuchu pale mwanzoni. Au sio? Yes, kuna amevaa suti nyekundu. Alafu leo ana drive agenda na bodyguard. Usisahau kanyimbo ka Found a Love, Found a Girl. Yes. Kwa hiyo tunaona Zari haamini kilichotokea na tunaona peji mbalimbali zimezungumzia kuhusiana na issue ya Zuchu pamoja na Diamond. Peji nyingi zile kubwa kubwa tunaona zimepigwa chini, zimepigwa na tunaona uzuri Jema Udako akaandika usiku wa kuamkia leo Diamond na msanii Zuchu walikuwa maeneo fulani wakipata Christmas dinner. Yes. Na tunaona ni kweli ameweka video ikimuonyesha Diamond akiwa pamoja na Zuchu wakiwa wanapata mlo wa jioni, lakini pia tunaona akiwa amening'iniza ufunguo wa Rolls Royce. Yes, na pia maoni ilikuwa kama yafuatayo. Chama cha wasoma comment, msema Zuchu analiwa taratibu, hana kelele kama sio yeye. Mwingine sema nothing serious, kumekucha binya binya nyanya nzuri, mwisho wa siku unaishia kwenye mbovu. Sukari Zuchu. Ya jamani, why mimi naona ni kiki, mbona sema ni kweli chibu. Haya, mwingine sema mimi napita tu, au wangeenda hata Morocco huko kama walitaka siri. Mwingine sema amna kitu hapo, kiki tu hiyo, Zuchu sio type ya huyo ambaye kondom ilipasuka bahati mbaya. Mzee Abdul alisema kwamba kinga ilipasuka bahati mbaya. So una maoni gani? Zari anasema kwamba hii haiwezekani, inawezekana ikawa ni kiki. Zuchu kutoka na Diamond, na tunaona timu yake imekata kata kata na kusema kwamba haiwezekani. Haiwezekani wakawa katika mahusiano Diamond pamoja na Zuchu. Hii inawezekana kiki pengine wanataka kuzungumziwa mjini. Tupo comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.